Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Good morning, Tanzanian people. This is Bongani, the Professor Mahlangu. I'm coming once again in Tanzania to fight for the WBC Africa title against Fadhili Majiha. So please come and support. Even everyone who's from South Africa who's there in Tanzania can come and support me and see the professor performing what he does best. One love.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka Afrika ya Kusini Bongani Mahlangu almaarufu kama Profesa ameweka wazi kwamba anatarajia kuja nchini mwezi huu wa 10 mwaka 2023 kupanda ulingoni dhidi ya bondia nambari 1 nchini na ni bingwa mpya wa dunia wa mkanda wa UBO Fadhili Majiha almaarufu kama Stopa, na pambano hilo litakuwa la kuwania ubingwa wa WBC Africa. Bongani ametoa kauli hiyo ikiwa Majiha ametoka kushinda ubingwa huo wa dunia wa UBO dhidi ya bondia Renz Rosia raia wa Ufilipino katika pambano ambalo lilipigwa usiku wa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Lockset Mall pale jijini Mwanza. Bongani Mahlangu anakumbukwa zaidi baada ya jina lake kuweza kutamba sana katika taifa la Tanzania baada ya kutoa darasa la ngumi kwa Mtanzania bingwa wa zamani wa mkanda wa Umoja wa Afrika ABU Tony Rashidi, na sasa anarejea tena katika taifa la Tanzania akiwa anashika nafasi ya 8 kwenye pounds for pounds ya mabondia wa Afrika, huku akiwa nafasi ya kwanza kwenye uzani wake pamoja na nyota 4 pamoja na nyota zake 3.5. Majiha anafahamika zaidi kama Stopa almaarufu, akiwa bondia namba 1 kwenye pound for pound nchini Tanzania, lakini namba hiyo pia anaishika kwenye uzani wake, huku akiwa ni bondia mwenye nyota 3 mpaka hivi sasa. Nikukumbushe tu ushindi wa Majiha namna ambavyo aliweza kuupata. Siku ya Septemba 30 mwaka 2023 tuliweza kushuhudia mapambano ya Royal Tour Boxing yaliyokuwa yakipromoti utalii wa ndani kanda ya Ziwa, na mapambano haya yaliweza kufanyika pale Mwanza. Na mashabiki wa mchezo wa masumbwi nchini tuliweza kushuhudia mabondia kadhaa wakipanda ulingoni, hasa hasa kwa Fadhili Omar Majiha almaarufu kama Stopa akiweza kutoa ubingwa wa dunia wa UBO World Boxing Organization kwenye Super Bantam kilogramu 53. Na ubingwa huu aliweza kuupata baada ya kumchakaza bondia Renz Lozia raia wa Ufilipino kwa matokeo ya majaji wote watatu. Kwa hiyo Fadhili Majiha aliweza kuibuka na ushindi huo dhidi ya Mfilipino, lakini pia kuna mabondia wengine ambao waliweza kusindikiza kwa uzuri ile Royal Tour Boxing ambayo iliweza kuandaliwa na kampuni ya Sadik Promotion. Tuliweza kushuhudia France Miyeyusho akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Saidi Mkola, na matokeo yalikuwa sare baada ya kugongana vichwa na kumpelekea bondia Miyeyusho kushindwa kuendelea na pambano, na mgongano ule ulitokea kwenye raundi za mwanzoni kabisa. Lakini pia tuweza kumshuhudia Isa Maneva, yeye alipata nafasi ya ushindi wa matokeo ya point kutoka kwa majaji wote watatu. Alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ahmed Pelembele. Lakini pia tukaweza kumshuhudia mwanadada Stumai Muki akishinda kwa matokeo ya point za majaji wote watatu dhidi ya bondia Egin Kayage. Lakini pia Sarai Kasim alipata nafasi ya kushinda kwa matokeo ya technical knockout dhidi ya bondia Fred Sayun. Lakini pia tuliweza kumshuhudia Regan akipata nafasi ya ushindi wa knockout dhidi ya bondia Adam James. Alipata nafasi pia Nasra Msami akashinda matokeo ya technical knockout dhidi ya bondia Ambarose. Harid Karama aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya bondia Lukman Ramadhan. Wakati huo Laurent Segu kutoka pale Dodoma alipata matokeo ya ushindi wa point kwa majaji wote watatu dhidi ya bondia Ker Rashid. Na tukashuhudia pia pambano kutoka kwa Flans Michael, yeye aliweza kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout dhidi ya bondia Wade Mpemba. Na hayo ni baadhi ya matokeo ambayo tuweza kuyapata kwenye mapambano ambayo yalifanyika usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenye pambano ambalo lilikuwa linaitwa Royal Tour Boxing. Na pambano hilo liliweza kuandaliwa na kampuni ya HB Sadek Promotion wao ndio waliweza kutuletea pambano hili kubwa kabisa, pambano ambalo limetengeneza historia kubwa katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo tusubiri kuona namna ambavyo huyu Mwafrika Kusini baada ya kumtamani Majiha, nini kitakuja kutokea na historia ipi itaandikwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini Mahlangu amevutiwa sana na mafanikio ya Fadhili Majiha. Sawa, sasa tuzitazame rekodi za mabondia hao wote wawili tuone mambo yatakuwaje. Tukianza kwa Bongani Mahlangu, ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 34 akiwa ameshinda 25 na kupoteza 9, wakati akiwa hana sare hata moja. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 16 kidunia kati ya mabondia 1217 kwenye Super Bantam, wakati huo katika taifa la Afrika ya Kusini akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31. Ni bondia ambaye mpaka hivi sasa ana nyota 3.5 akiwa ana jumla ya raundi 253 na anakuja kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Fadhili Majiha kwa mwaka huu 2023 akiwa na rekodi ya kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, na kwenye pambano hili aliweza kupata matokeo ya ushindi wa knockout. Lakini pia kwa mwaka 2022 ndiko ambako tuweza kushuhudia Bongani Mahlangu akiweza kurudiana pambano dhidi ya Tom Rashid kwenye kuwania ubingwa wa Africa Boxing Union, na kwenye pambano hili Tom Rashid aliweza kupata matokeo ya ushindi na kutoa ubingwa wa ABU. Lakini Bongani Mahlangu kwa mwaka huo 2022 mwezi wa 7 alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale pale Afrika ya Kusini dhidi ya Ayabonga Sanjak, pambano ambalo alikuwa anawania ubingwa wa IBF, lakini pia alikuwa anawania ubingwa wa boxing South Africa in Super Bantam, na kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi na kutoa ubingwa huo. Kwa Fadhili Majiha ni bondia ambaye kwa sasa ana jumla ya mapambano 49 akiwa ameshinda 31, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Kidunia anashika nafasi ya 30 kati ya mabondia 1041 kwenye Bantam, wakati katika taifa la Tanzania akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 54. Ni bondia ambaye ana nyota 3 mpaka hivi sasa akiwa na jumla ya raundi 48. Ni bondia ambaye anaingia kwenye pambano hili endapo atakutana wakali hawa wawili kwa mwaka huu 2023 akiwa na kumbukumbu ya kuweza kucheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni ule dhidi ya Jamal Konoga, pambano ambalo lilipigwa mkumbi wa Mlimani City Dar es Salaam. Kwenye pambano hili aliweza kushinda kwa point, lakini pia rekodi ya hivi juzi juzi ni kutwaa ubingwa wa Universal Boxing Organization World Bantam dhidi ya bondia kutoka pale Ufilipino Renz Rosia. Kwa hiyo ana michezo miwili mpaka hivi sasa kwa mwaka huu 2023. Je, wakali hawa wawili wakikutana, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya Fadhili Majiha dhidi ya bondia Bongani Mahlangu kutoka pale Afrika ya Kusini? Tukutane hapo kwenye comment.
Good morning, Tanzanian people. This is Bongani the Professor Mahlangu. I'm coming once again in Tanzania to fight for the WBC Africa title against Fadhili Majiha. So please come and support. Even everyone who's from South Africa, who's there in Tanzania, can come and support me and see the professor performing what he does best. One love.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.